Nazungumza naye Ambrose Hargura, mwenyekiti wa Marsabit Public Service Board, moja kwa moja kutoka Accra nchini Ghana, ambako tamasha hilo limeandaliwa. Kwanza kabisa, pongezi Bwana Ambrose kwa ushindi huu mkubwa. Unahisi vipi baada ya kushinda taji hili?
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuwa mshindi katika kitengo hichi cha wafanyikazi ama viongozi wa wafanyikazi bora katika Afrika nzima, na nahisi vizuri, nahisi kwamba tumefaulu kama wafanyikazi wa umma na wasimamizi wao kuweza kutambulika katika Afrika nzima.
Nini haswa kilichangia ushindi wako wa taji hili na kutajwa mshindi barani Afrika? Maanake najua ni wengi ambao walipambania taji hili. Miji ni mingi tu, si Kenya, si Afrika Mashariki, bali Afrika nzima.
Kile ambacho kimechangia ushindi huu ni kazi ambayo tuliweza kufanya katika kaunti ya Marsabit pamoja na kazi zingine ambazo niliweza kufanya nikiwa katika serikali kuu, na kile walichokuwa wanaangalia ni kule kufanya haki na kuhakikisha kwamba kazi ambayo mwananchi anapaswa kufanyiwa anafanyiwa kwa uadilifu na kwa usawa, na kwamba kazi inafanywa vile ambavyo inatakikana na umma. Vile waliweza kuchagua ni kwamba unakuwa nominated kwa kazi ambayo pengine inajitokeza kuwa nzuri, alafu wanaenda kufanya uchunguzi wa ile kazi ambayo umefanya, na baada ya hiyo wanaangalia pia baada ya kuangalia utendakazi wako, wanaangalia vile uliweza kushirikiana na wenzako katika serikali ili kufanikisha kazi hiyo ya umma, na pia kama uliweza kuleta mabadiliko yoyote katika sehemu ambayo unaifanyia kazi. Kwa hivyo baada ya kuangalia hiyo, kuna washindani wengi tu katika kontinenti nzima la Afrika, na majaji 12 wanaketi kuangalia yale ambayo yamependekezwa, na baada hiyo waliweza kunichagua mimi kama kiongozi bora katika kitengo hicho cha ufanyikazi wa umma wa ambaye ameongoza shirika lake ama bodi hiyo ya wafanyikazi wa umma katika kaunti ya Marsabit, kwamba tuliweza kufanya vizuri zaidi katika Afrika mzima kwa kubadilisha vile ambavyo kazi ya umma inafanywa ili kuhakikisha kwamba watu wote wa tabaka mbalimbali, wa sehemu mbalimbali, wa kabila tofauti tofauti wanaweza kupata huduma ya serikali kwa usawa, na pia kuhakikisha kwamba yale tunafanya inajulikana na wananchi, na wananchi wenyewe wanaweza kukubali kwamba kazi nzuri inafanyika pale na kuipigia upatu.
Labda taji hili lina maana gani kwako Bwana Ambrose Hargura, na si kwako tu, jamii ya Marsabit na taifa nzima kwa ujumla na hata bara Afrika?
Kushinda tuzo hili katika Afrika nzima si kazi rahisi, na mimi nashukuru wenzangu ambao tunafanya kazi nao katika bodi hiyo ya wafanyikazi wa Marsabit pamoja na serikali tu nzima ya kaunti ya Marsabit kwa kuwezesha hii kufanyika siku ya leo na kuendelea mbele. Hili tuzo linatupa motisha na ari ya kufanya kazi hata zaidi na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanatumikiwa kwa njia ambayo inapaswa, wanatendewa haki, wanapata habari yote ambayo wanahitaji kupata kuhusu nafasi ambazo zipo, na wanapotafuta nafasi hizo wanapewa usawa ya kuweza kupata nafasi hiyo, na pia kuhakikisha kwamba wale ambao tunawaajiri katika kaunti wanaweza kuwatumikia wananchi kwa njia ambayo inapaswa, ili kwamba huduma ya public service ama umma isiwe tu ni njia ya kujipatia kazi na mapato kama mshahara, iwe ni mahali ambapo tunaweza kuchangia kukua ama kuendelea kwa kaunti yetu pamoja na nchi nzima ya Kenya, ili wananchi kwa jumla waweze kufaidika na kile ambacho wanatoa kwa mfuko wao kutulipa sisi wafanyikazi wa umma kama mshahara.
Baada ya kupata taji hili, Bwana Ambrose Hargura, ni vipi utaboresha zaidi huduma katika bodi ya Marsabit ili wananchi wa hapa mjini waweze kupata huduma bora zaidi, si Marsabit tu, labda miji mingine pia, kwa mfano Moyale, kwa mfano North Horr na pia Laisamis? Ni vipi utaboresha huduma zaidi ili wananchi waweze kupata huduma vizuri sana baada ya kuvishwa taji hili?
Tunaambiwa kwamba Wafanyikazi wa umma ni kuchangia katika maendeleo ya nchi, katika maendeleo ya jamii, na sio mahali ya kuja kujinufaisha. Kwa hivyo mimi nasema asante kwa wananchi wote wa Marsabit kwa support ambayo wametupea. Nashukuru wenzangu ambao tunafanya kazi nao, board members, secretariat ya Public Service Board ya Marsabit, pamoja na wafanyikazi na uongozi mzima wa kaunti ya Marsabit kwa kutuwezesha kufika hapa. Asante.
Naam, kutoka hapa tunasema pongezi na shukran za dhati. Ni mwenyekiti wa Marsabit County Public Service Board Bwana Ambrose Hargura, ambaye ndiye mshindi wa taji la Overall Best Chieftain katika tamasha la African Public Service Optimum Awards ambalo limemalizika muda mfupi uliopita katika mji mkuu wa Ghana, Accra. Nasema asante sana Bwana Ambrose kwa kutenga muda wako kuzungumza na kituo hiki 101.3 Biftu FM, wewe ni sisi, moja kwa moja kutoka Accra nchini Ghana. Mimi naitwa Sami Ray. Asante na kwaheri.